Habari wasomaji, karibuni kwa kipindi cha hadithi na Zuri, Jasiri na Toto. Mimi naitwa Jimi Gathu na leo nitawasomea kitabu cha Ugomvi Mkubwa. Uko na nakala yako? Enda ukachukue, alafu urudi tusome pamoja.
Zuri, Jasiri, Toto. Zuri, Jasiri na Toto. Hooray! Hadithi na Zuri, Jasiri na Toto. Yeah!
Zuri alipenda siku ya Jumamosi asubuhi. Kila wakati alikuwa na jambo zuri la kufanya. Jua linawaka, nje kunapendeza sana. Nani anataka kwenda nje kucheza na mimi? Zuri aliuliza. Siendi nje saa hii, ninataka kufanya kazi yangu ya shuleni. Nitakuja baadaye, Jasiri alimjibu. Zuri alivaa kofia akaenda nje. Jasiri alifanya kazi yake ya shuleni. Alichora vitu maridadi. Niko karibu kumaliza, imebaki kupaka michoro rangi, Jasiri alisema kwa furaha. Jasiri alitafuta penseli zake za rangi kila mahali, lakini hakuzipata. Aliangalia juu ya kabati, hakuna penseli za rangi. Aliangalia ndani ya kisanduku chenye zana za kuchezea, hakuona penseli za rangi. Aliangalia ndani ya begi la shule, hakuona penseli za rangi. Penseli za rangi zilikuwa wapi? Je, mtu alizichukua? Je, Zuri alichukua penseli za Jasiri au Toto ndiye alizichukua? Jasiri alitafuta penseli zake tena, hakuziona. Nani alichukua penseli za rangi za Jasiri? Zuri! Zuri! Jasiri aliita. Zuri hakusikia Jasiri akimuita. Toto alimshika Jasiri mguuni. Siri! Toto aliita. Subiri kidogo Toto, Jasiri alimwambia. Jasiri aliendelea kutafuta penseli zake za rangi. Jasiri alienda kwenye chumba cha Zuri. Je, penseli za Jasiri zilikuwa chumbani mwa Zuri? Jasiri aliangalia juu ya dawati la Zuri, hakuona penseli zake za rangi. Jasiri aliangalia ndani ya begi la shule la Zuri, hakuona penseli zake za rangi. Aliangalia ndani ya kabati la Zuri, hakuzipata penseli zake za rangi. Toto aliguza mguu wa Jasiri. Siri! Toto alimuita. Ah, subiri kidogo Toto, Jasiri alisema. Jasiri hakutaka kucheza. Alitaka kumaliza kazi ya shuleni. Mara Jasiri aliona pochi la penseli za Zuri. Je, penseli zake za rangi zilikuwa mle ndani? Jasiri alifungua pochi. Penseli zake za rangi hazikuwa ndani ya pochi la Zuri. Jasiri aliona kitu kingine ndani ya pochi la penseli. Kreyoni, Jasiri alisema. Wazo lilimjia, ninaweza kutumia hizi kreyoni za Zuri kupaka rangi michoro yangu. Basi Jasiri alichukua kreyoni za Zuri.
Jasiri alitumia kreyoni za Zuri kupaka michoro yake rangi. Sasa michoro yangu inapendeza, Jasiri alijiambia. Alimaliza kazi yake ya shule. Alikuwa tayari kwenda kucheza. Shiri! Toto alimuita tena. Subiri kidogo Toto, Jasiri alisema. Ninataka kwenda kucheza na Zuri. Mara Zuri aliingia kwenye nyumba. Zuri, twende tukacheze, Jasiri alimsihi. Zuri hakumsikia. Alikuwa akitazama kitu kwenye sakafu. Toto! Zuri aliita kwa hasira. Umefanya nini? Zuri! Toto alimuita. Toto, mbona umechukua kreyoni zangu? Zuri alimuuliza. Toto hajachukua kreyoni zako, ni mimi, Jasiri alimwambia. Mimi sikukupatia kreyoni zangu? Mbona ulizichukua bila kuniomba? Zuri alisema kwa hasira. Mama alisema tuzitumie kwa pamoja, Jasiri alimjibu. Tumia penseli zako za rangi, Zuri alisema. Zuri alichukua kreyoni zake akaenda chumbani kwake. Chumba chake kilikuwa kimevurugika. Zuri alitoka nje kwa hasira. Nani amevuruga chumba changu? Toto, ni wewe? Zuri aliuliza. Zuri, Toto alisema. Toto hajavuruga chumba chako. Nilikuwa nikitafuta penseli zangu za rangi, Jasiri alisema. Sina penseli zako za rangi, Zuri alipaza sauti. Wewe ni mwongo, umezificha, Jasiri alipaza sauti. Sikuzichukua, Zuri alisema kwa hasira. Zuri alienda chumbani kwa Jasiri. Alifungua saraka. Aliondoa nguo za Jasiri akazitupa sakafuni. Unafanya nini? Jasiri aliuliza kwa hasira. Toto alimshika Jasiri mguu na kumuita Siri! Hebu niache Toto, Jasiri alipaza sauti. Toto alishtuka akaanza kulia. Jasiri alienda kwenye chumba cha Zuri. Alichukua kreyoni za Zuri na kuzitupa sakafuni. Jasiri, nitamwambia baba, Zuri alisema akilia. Mimi pia nitamwambia baba kwamba ulichukua penseli zangu, Jasiri alisema. Toto alivuta mguu wa Jasiri. Shiri! Toto aliita. Usinikaribie Toto, Jasiri alisema. Wote walikasirika. Shangazi Fatuma aliingia chumbani. Kwa nini mnagombana? Shangazi Fatuma aliuliza. Ni huyu Zuri. Ona jinsi alivyovuruga chumba changu, Jasiri alijitetea. Jasiri ndiye alianza uchokozi. Hata yeye amevuruga chumba changu. Pia alichukua kreyoni zangu bila ruhusa, Zuri alijitetea pia. Hapana, Zuri ndiye alianzisha uchokozi. Alichukua penseli zangu za rangi, Jasiri alisema. Sikuzichukua, unadanganya, Zuri alisema. Tata, Toto alisema. Acheni kugombana. Ona jinsi mlivyochafua vyumba vyenu, Shangazi Fatuma alisema. Toto, muonyeshe Jasiri ziliko penseli zake za rangi, Shangazi Fatuma alisema. Toto atajuaje zilipo penseli zangu za rangi? Jasiri alishangaa. Subiri tu uone, Shangazi Fatuma alisema. Toto aliashiria chini ya kiti. Jasiri aliangalia chini ya kiti. Aliziona penseli zake za rangi. Kumbe ni Toto ndiye aliyechukua penseli zangu za rangi, Jasiri alisema. Hapana, Toto alikuwekea penseli zako mahali salama. Uliziacha sakafuni. Nilimuona Toto akiziokota, Shangazi Fatuma alisema. Unaona sasa, siye mimi niliyezichukua. Lazima uniombe msamaha, Zuri alisema. Shangazi Fatuma alimwambia Zuri, wewe pia lazima umuombe Jasiri msamaha. Zuri alisema, Jasiri ndiye aliyeanzisha ugomvi. Nyote wawili ni lazima muombane msamaha, Shangazi Fatuma aliwaambia. Naomba msamaha kwa kuvuruga chumba chako. Nitakuwa nikikuomba ruhusa kabla ya kuchukua vitu vyako, Jasiri alimwambia Zuri. Nisamehe kwa kukupigia kelele na kutupatupa ovyo vitu vyako, Zuri alimwambia Jasiri. Haya, sasa muombeni msamaha Toto, Shangazi Fatuma aliwaambia. Zuri na Jasiri walisema pamoja, tusamehe Toto. Mweke vitu vyenu mahali salama, au mnataka Toto awaweke? Shangazi Fatuma alisema kitabasamu. Zuri alirudisha nguo za Jasiri ndani ya saraka. Jasiri naye alirudisha kreyoni za Zuri ndani ya pochi la penseli. Vyumba vyao vilikuwa nadhifu tena kama hapo awali. Ugomvi mkubwa uliisha. Walicheza pamoja kwa furaha. Asanteni sana kwa kutazama kipindi kingine cha Hadithi na Zuri, Jasiri na Toto. Msikose kutazama hadithi zingine zetu katika msururu huu tu. Kumbukeni, mtazame na msome. Sawa? Hadi wakati mwingine, kwaherini.